Ona vile wanawake wako na
Sasa hii nyumba ya nayo inakaa vizuri.
Yeah.
Sasa hapa ni sitting room, si ndio?
Hii ni sitting room.
And then guys, mnaona kazi ya BOAZ, pesa za BOAZ. Unaona pesa zako? Viti ziko hapa ni mzuri kabisa.
pesa yangu hii.
Director, you can show them how the sitting room looks like. Unaweza onyesha kila kitu.
Daktari. Natafutia mwanamke.
Alafu sasa ni kama hizi viti za huku nazo, sijui zingine wanapeleka wapi. Acha tufanye house tour ya BOAZ guys. Hapa ni sitting room. Hapa ni kitchen area. Unaona vile kunakaa kila kitu. Director. Hadi hao watu wanakulanga bwana, unaona?
Watu wanakula, watu wanakula.
Director, unaona?
Kwani kukulana hata hakuna kitu walipiga kwa hii nyumba. Walikulana tu mchana mzima.
Washakula, uoni hapo?
Wameshakula. Sasa hii ni bedroom ya wageni. Ile ambayo mnaona hapa.
Ah. Hey. Hao watu jamani. Kama sufuria ziko huku ndani. Director, unaona? Watu walikuwa wamejipanga vizuri. And then we hadi kuna mkate hapa naona. Nyumba yako iko tu sawa.
Wow, very beautiful.
And then sasa hapa kuna mlango daktari.
Sasa hii hapa kuna mlango. Hii ni ya wageni.
Ya wageni. We.
Hii ni ya wageni. Hii ni ya wageni.
Boaz.
Kweli.
Hii ni ya wageni.
Kweli hapa ni kwangu.
Wageni wakiwa mingi naona kama mattress mingine pia iko anaweza toa.
Hapa ni kwangu. Hiyo wamekuwa wanatoa wanalala sitting room wanapiga mechi huko, si ndio?
Haya kuna.
Daktari, mimi najua unaweza ona. Kama naweza nikauliza, hii mattress wamekuwa wakitoa pale wanachezea huko kiwanja kubwa. Si ndio?
Hiyo wanaekanga kama kuna wageni vizuri. Unajua mtoto wako pia bedroom ya mtoto wako iko hapa.
Wanatengenezea maneno hapo sitting room. Si ndio? Ah, daktari. Maneno yako imetengenezwa unasema.
Director, unaona hadi hapa juu vile nyumba inakaa? Hadi TV ni Samsung. Jesus. What?
Pesa yake imefanya kazi.
Aha.
Pesa yangu ni kama imefanya kazi vizuri.
Pesa yake imefanya kazi. Sasa tunaweza kuja hapa kwanza.
Hii sasa ni ya nani?
Hii ni ya mtoto wake.
We?
What a beautiful.
Hii ndio ya msichana wako.
Wow.
Hii sasa inawakishia watu.
Kweli ninaona meza ya ku
Eh.
Hii ndio ya mtoto.
Wow, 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 wow.
Kuna hadi duvet hapa ndani. Sijui ni extra ama ni gani?
Hii ndio extra. So just
We. Nyumba ni ya kifahari kweli.
sasa hapa pia kuna bafu. Hapa ndani unaweza.
Toto, hata ukae huko, sitaki uonekane kwa kamera niletewe maji. Maneno sijui ni wanani.
Hii ndio choo.
Yes, tuna bafu.
Nini master ama ni nini?
Yes.
Uwe. Hii ni store.
Hii ni store.
Director, unaona?
Hiyo ni store. Fuck. Na hiyo ni store. Hiyo ni store.
Naweza angalia, hebu kidogo. Director. Hii bafu unaona vile inakaa.
Bafu iko hapa. We.
Ni bafu.
Hii nyumba nayo iko sawa.
So tunabakia
Huyu fundi hapo niangusha.
Sasa hii ndio sasa kwenye wanafanyianga mambo.
hii ndio ya mechi.
Hii ni nini?
Hii ni nini? Unaweza nguo zako hapa. Unaweza weka vitu hapa.
Oh, hii pia ni shelf. Ni shelf.
Sasa hii ndio
Sasa hii ndio, oh, hii nyumba ni ya 3 rooms.
Wow.
yeah.
Director, hebu unaweza ingia uonyeshe the main.
Hii sasa ndio the main. Yeah, hii sasa ndio room yako ya mechi ambaye sasa hii ndio iliita jina yako.
Hii ndio ileta jina yangu.
Sasa kwa bahati mbaya ndugu yako alikuja kutangulia.
Ndugu yangu huyu ni mtu bure kabisa ambaye singependa kuzungumzia maneno yake kwa sasa. An idiot like him si mtu nitapoteza wakati kuongea kuhusu. Kile tu mimi nataka ni mali yangu.
Ehe.
Watoke kwa hii nyumba waende. Mimi nibaki na vitu zangu. Baki na mali yangu. Waende kabisa, sitaki kuwaona. Waende wakiwa wawili hivyo vile wame.
Sasa kwa sasa natawaamsha tuangalie vile unachukua vitu zako, watupie vitu zenye wako nazo. Naona. Yes.
Ni nini tunapewa leo?
So kwa leo sasa tutachukua tu na nyumba. Tutaanza tu na nyumba.
Sasa nikuulize, wakichukua nyumba wanatoka?
Yes. Sasa wanatoka, si wanatoka.
Okay.
Yes. Juu mimi nimekuja kusaidia, lakini hatutaki kujua wanataka kwenda wapi.
Anatoka.
Issue ni nataka sasa akisimama kisha nini watuambie tu mtoto tunaweza pata mtoto aje.
Sitaki kujua.
Unaona?
Yeah.
Yes, mtoto ndio nataka kujua tunapata mtoto aje. Pia tunaweza fanya juu chini, lakini kwa leo juu niko na penye pia nakimbia kazi kidogo, nikileta mtoto, lakini kwa sasa itawezekana.
Kwanza mtoto wangu.
Mtoto pia tuangalie vile tutaleta mtoto. Kwa saizi kitu tutapata leo ni nyumba tu.
Ni sawa, nitashukuru sana.
Yes. Sasa wacha
Tunapoendelea kufuatilia hizo vitu zingine, vitu ziko safe.
vitu naye ziko safe. Vitu ziko safe. Vile ambaye tulianza vizuri, tulianza kwa mguu ikakuwa sawa, kwambia nakuleka penye nyumba yako penye wako.
Nashukuru sana daktari.
Nimesikia kama umeletwa kwa nyumba yako.
Umeletwa kwa nyumba yako, hata usiende kulipa.
Sitalipa nyumba, maana niko na nyumba.
Nimesikia kama vile ndugu yako pia alikuwa anasema ati walikuwa wanajaza nini? Si nimesikia kama umemuuliza hapa ndio.
Nilikuwa najaza form, sijui file kwa kitanda ni file.
Walikuwa wanajaza form, file. Sasa kama ni file ni hizi manguo yenye tunaona chini, naona manguo hiyo ni kama ndio walikuwa wanajaza file.
Sawa. Sasa utawaamsha wachukue file zao waende nazo sababu yeah.
Wachukue file tuone kama itakuwa sawa. Sasa director ambaye mimi nikifanyanga mambo zangu kuamsha mtu juu ambaye vile sipendagi kamera imulike. Yes, sasa mwenye kamera.
Sawa, sawa daktari. Mimi niko tayari unisaidie.
Uko tena. Na huyo. Jamaa. Jamaa kula vitu mingi sana bana. Najua hata nguvu hana vizuri. Yes. Juu alikuwa na kazi. Yes, director unaweza nimulikia tochi nini? Unaweza weka kamera kidogo.
Kichwa. Kai.
Bwana anataka ateseke. Bwana anataka tu kumpea kichapo. Nataka tu nimkoroge tu kichapo. Nataka tu mambo.
Hata namuita babe.
Waache tu. Hapo sasa bado sasa.
Au bado hawana akili vizuri.
Bado hana akili. Bado hana akili. Bado hana akili. Nataka tu ajue kukula mali za mtu, malipo ni hapa hapa. Wacha tuone. Ulisema nisiseme bibi.
Sio bibi yangu huyo. Bibi ya brother yangu.
Maji ya kunywa. Nipe maji ya kunywa, kichwa inauma.
Naambia nani?
Bibi pia ameenda off.
Boaz, nitakufa.
Mimi sina shughuli na wewe.
Boaz, nipe maji ya kunywa, nitakufa.
Nakupea maji aje? Nakupea maji aje?
Bwana
Utaenda ukae karibu na bwana huko.
nipe maji ya kunywa Boaz.
Mimi siwajui, siwajui. Mimi siwajui.
Madamu simama uende ukae karibu na bwana.
Nipe maji ya kunywa.
Boaz, hebu mletee maji ya kunywa.
Nipe maji ya kunywa Boaz.
Utamsaidia?
Wacha waumie kidogo daktari. Mbona nikuwe na huruma?
Kichwa.
Walikuwa na huruma na mimi kweli?
Hawakuwa na huruma.
Kichwa Boaz.
Hawa watu hawakuwa na huruma na mimi. Mbona mimi niwahurumie?
Pia wewe unasikiaje?
Boaz, naomba maji ya kunywa tafadhali.
Ha?
Mimi siwezi wahurumia.
Director, watu wameishiwa hapa nguvu.
Hawa watu daktari walitumana nikavunjwa mguu. Nikakosa hata kutoka, ninasaidiwa. Ninabebwa, napelekwa choo, ninarudi, ninapelekwa kuoga.
Mimi nilikuwa na ni nini bwana? Mimi sio ndugu yako.
Unajua kwa saizi ndio sasa anaona kama kumbe ulikuwa mtu muhimu.
I'm not your brother, man. Daktari, mimi sioni umuhimu wangu kama hawa watu.
Boaz. Boaz, nipe maji. Nipe maji ya kunywa man. Nipe maji ya kunywa.
Hata na
Jamaa, daktari, huyu jamaa kichwa iko sawa? Kwa sababu mimi simuelewi kwa sababu hawa watu hawakuwa na huruma na mimi.
Saizi bado haiwezi kuwa sawa.
Hawakunihurumia.
Maji ya kunywa. Nipe maji ya kunywa.
Walitumana nipigwe.
Nipe maji ya kunywa.
Nikaumizwa na ilikuwa hata niwekewe chuma miguu kama si wewe kunisaidia. Sikuwa na msaada popote.
Boaz, huyu mwanamke ndiye aliniwekea dawa. Hata kichwa inauma.
Haya.
Mwanamke ni mchawi huyu.
Unasikia?
Awe aliwekewa dawa, awe hakuwekewa, kwangu it's none of my
Boaz, huyu mwanamke ni mchawi.
Sasa unajua kwa saizi vile ako atasema
business.
Wewe ni mchawi.
ukweli.
Wewe ni mchawi, uliniwekea dawa.
Unajua unaweza, naomba tu usikize kidogo. Jifanye tu msikize.
Uliniwekea dawa.
Jifanye tu msikize.
Nini? Maji uli Boaz, huyu mwanamke aliniwekea dawa.
mimi nilikuwekea dawa tukiwa na wewe wapi?
Huyu ni mchawi huyu. Huyu mwanamke, wewe ni mchawi.
Msikize tu saizi.
Na ile dawa mlikuwa mnawekeana kwa kitanda ilikuwa gani?
Kwani wameanzana? Nyinyi daktari, ni nini bana hao watu?
Huyu ni mchawi, nitamuua huyu.
Hebu wakataze waache kufanya.
Oya,
Wewe uliniwekea dawa. Eh?
Mwache, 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 mwache.
Boaz kuja.
Mwache. Sasa unasikia mwenye alimwekea mwingine dawa.
Lakini daktari, ni ukweli ama ni uongo?
Daktari.
Juu mwanaume venye alinieleza mara ya kwanza inakaa huyu mwanaume ni ako greedy.
Unaona? Kitu ya kwanza, huyu alikatia huyu.
Huyu alikatia huyu.
Hey. Kitu ya mjui. Huyu ndiye alikatia huyu. Unaona?
Kwa hivyo hii ni kahaba nilikuwa naishi nayo.
Huyu alimtafuta toka kitambo.
Na huyu mwenyewe alituambia yeye pia alikuwa anataka kukula mali ya huyu.
Huyu sasa unajua kitu kilifanya huyu akaingia box juu ya pesa. Mwanamke alikuwa anamuonyesha pesa. Na unajua tu pesa na binadamu, pesa. Sasa huyu alikuwa amekatia huyu.
Lakini daktari,
Lakini naye dawa naye hakumwekea dawa. Huyu alifuata pesa.
nataka nikuulize swali.
Ni pesa ndiyo alifuata.
Nataka nikuulize daktari. Nashukuru sana kwa ile uvumbuzi unafanya. Lakini mimi nina swali ya kukuuliza. Kwa sababu huyu kijana ambaye ninaita ndugu yangu, mimi mwenyewe nilikosa kuenda college hapa nyumbani. Nikakuja kujipeleka college USA after nimefika huko. Kwa sababu yake ndio yeye asome. Nimekuwa nikijinyima wakati mwingine nimwekee biashara ya kufanya. Lakini yeye kwa sababu ya kuwa lazy hataki kufanya kazi. Yeye anataka pesa lakini kazi hataki.
Za haraka.
Anataka pesa ya haraka.
Analala na wanawake akilipwa. Hivyo ndio alisema.
Ni mademand sana niwekea, ananiambia nitumie 100,000 hapo, nitumie 200,000, nitumie 150,000. Na saa hiyo nimetoka kumwambia shika hii 100,000, weka biashara mahali fulani. Weka biashara ufanye. Lakini yeye kwa sababu hataki kufanya kazi.
Daktari, naweza kaa huko
Mpaka nikamuenjoy.
Katu, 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 katu.
ama nikae hapa?
Usiogope. Unajua huyu, unajua mbona huyu ukimwangalia sana alishapenda pesa kuingia bure.
Nikamuenjoy.
Unajua kama ushaogopa kazi ngumu. Sasa yeye alishapenda pesa ambaye ya bure.
Acha tu nikae hapa.
Anapenda wamama. Unaona? Mtu ambaye anapenda wamama.
So kazi yake ni kupewa pesa na wamama.
Yes. Anapenda wamama.
Kwa hivyo akaona mumama wa kwangu ndio rahisi kupatikana.
Juu kuna pesa.
Sababu pesa iko nyumbani.
Alienda hapo, huyu ndiye alimkatia. Vile bado narudia tu. Huyu ndiye alimkatia. Na sasa vile yeye pia anapenda pesa, akaonyeshwa pesa. Akasema anaenda mbio kama kitu kingine.
Mimi kile nataka, hata sitaki mambo mingi. Juu unajua unaniambia kuhusu huyu mwanamke ninakasirika. Mimi nataka hawa watu wakiwa wawili. Hii jambazi inaita ndugu yangu hii, pamoja na ile kahaba iko huko. Watoke tu vile wako, waende kabisa, nisiwahi hata waona hata wasiwahi, never near my premises. Nisiwahi waona, waende wapotelee pote.
Sasa wakienda utakuwa umepata vitu zako.
Unajua mtoto,
Simepata nyumba yangu. Mtoto anajua utanisaidia. Mimi niko na imani na wewe daktari. Utanisaidia kupata mtoto.
Ama chenye unataka ni watoke kwa nyumba yako ukisaidiwa ndio watoke.
nataka tufanye hivi,
Watoke kwa nyumba yangu.
Waniachie file.
Nitawatoa kwako. Nitawatoa.
Waniachie file ya kila kitu changu, waniwekee kwa meza. Waende vile wako. Mimi sitaki kuwaona tena. Waniachie file ya mali zangu zote, kila kitu, everything I've labored for, yote waweke, waende. Sitaki kuwaona.
Alafu daktari, naomba kama unaweza wafanya watu waeleze, watengeneze wakuwe vizuri, wakae chini watueleze what happened mpaka wakaanza kufanya hiyo ujinga yote. Mimi nataka nijue kiini cha kufanya hiyo ujinga yote ni gani. Kwa uwezo wako wewe unajua unaweza wafanya waanze kunini kutuambia what is going on and all that.
Unajua, mimi pia napenda nifanye hivyo. Sasa unajua kila kitu nafuata kwa huyu. Ndio maana namuuliza tu vizuri, bado narudia.
Oh, yeah.
Hataki kusikia maneno ya watu. Ama uko ready niwape nafasi wazungumze, wafanye vile, waanze vile, wakuambie vile ilikuwa.
Daktari, mimi nataka uwape nafasi, wasije wakasema oh, alitufukuza hata hatukujitetea. After all, she can't be my wife. My brother hata tata simjui. Kiniambia kuhusu sasa simjui. Wewe wafanye waongee, wazungumze ni nini ilifanya wanifanyie unyama kama vile wamenifanyia. Ni nini imetuma wanifanyie unyama? Maana hao watu wamebenefit sana kwangu, ule akiwa mmoja.
Sasa nitafanya aje?
Bali nilitoa kwa Waria anavaa slippers moja ya blue na red. Akifulia watu manguo. Nimemtengeneza hivi vile anakaa.
Akakuwa sasa lakini mtu anaweza ona.
Akakuwa amekuwa akabumbua, amekuwa ubumbuazi sasa. Ameongeza bonga point, hata nyashi hakuwa nayo. Sasa amekuja amekuwa nayo. Madharau yamekuwa mengi kwa mali yangu mimi, pesa zangu mimi.
Sawa. Sasa nitaanza na mwenye nitampea nafasi kwanza aongee. Nitaanza na mwanamke. Yeye ndio nitampea aongee kwanza. Nitafanya aongee.
Tunaweza enda hata huko sitting room tukae
Nitamtoa tu hapa, huyu bado atabaki. Najua wakiongea hawezi kaa pamoja.
Alafu daktari, mimi ningependa uwape nafasi wote
wote. Juu huyu anaweza kataa na huyu aseme.
Wakae pamoja.
waketi pamoja, ndio watusimulie kisa vile ilifikaje mpaka waanze kulala kwa chumba changu hiki cha kifahari.
Sawa. Nilisema bila unataka mimi pia nitakufanyia.
Iliwezekanaje?
Ni maana niko hapa kukusaidia.
Nashukuru daktari, wewe fanya hivyo, nitashukuru sana. Fanya hivyo.
Sawa. Nitafanya vitu zangu. Hawa wasimame turudi pale. Boaz, nataka urudie. Naomba uamuke. Uende uniambie kila kitu ambaye vile mlipanga na mali zangu. Nataka mnielezee. Useme hivyo mara 7. Ukisema hivyo mara 7 ataamuka, atanyanyuka. Hivyo hivyo pia uende kwa bibi yako. Mwambie, naomba uamuke uniambie kila kitu kuhusu mali zangu vile zilienda. Sawa. Cameraman, unaweza niamlikia hapa director, tuendelee.
Sasa hivi ninawaamuru muniambie mahali mali zangu zote ziko. Sasa hivi ninawaamuru muniambie mahali mali zangu zote. Sasa hivi ninawaamuru uamke uniambie mahali mali zangu zilipo.
Hey, Boaz. Mbona unasema vitu ambavyo sijakwambia?
Umesemaje baba? Niambie.
Nimesema, unamwambia naomba uamuke uniambie vile mlianza na mali zangu ndio ikafikia hapa.
Naomba uamke.
Kwani wameanza kupigana tena?
Mara 7.
Ninaomba uamke na uniambie vile mlianza na mali zangu mpaka mkafika hapa. Ninaomba uamke unielezee vile mali yangu mlienda nayo mpaka mkafika hapa. Ninaomba uamke unielezee vile mlianza na mali yangu mpaka mkafika hapa.
Yes, Boaz. Sikia vile nasema, huyu hata amuka hapa. Na kuambia useme, naomba uamke hapa uniambie vile ambaye mko na mali zangu mlianza na mali zangu ndio ikafika hapa.
Ninaomba uamke. Daktari, nimesahau.
Unajua sitarudia mambo mara mingi. Tafanya nitakasirika.
Na daktari usikasirike.
Sasa kama hiyo ni refu mwambie.
Daktari, mimi nataka unisaidie, usikasirike, usikasirike.
Sawa sawa sawa, mwambie hivi. Naomba uamuke unielezee. Mara saba tu. Naomba uamuke unielezee.
Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee.
Nasikia joto. Nasikia joto.
Ninaomba uamke unielezee.
Nasikia joto. Nasikia joto.
Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee.
Nasikia joto. Boaz, nasikia joto.
Joto ulikuwa unakula bibi yangu hapa, ni joto hapa
Boaz yeye aliniita.
shindwe.
Nasikia joto.
Huyo already ashasimama, sasa utaenda kwa bibi yake. Pia vile hivyo vile umemwambia huyo, ndio utamwambia ule time yenye anamalizana na huyu. Time ambaye anamalizana na huyu director usimulike, usishike na kamera, utamalizana na huyu asimame kama unaenda pale.
Nasikia joto.
Ndio mwambie ule vile nilikwambia.
Nasikia joto.
Sasa hiki kimutu pata mwili pesa zangu hapa.
Ai.
Mtu kuwa na chochote. Sasa umepata nyasi, umekula mchemsha hapa, mtu hata mtu ambaye pesa zangu zimekunenepesha hapa. Naomba uamke unielezee. Naomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Ninaomba uamke unielezee. Naomba uamke unielezee. Naomba uamke unielezee. Naomba uamke unielezee.
Haya sasa vile ambaye nimesema, sasa tutatoka hapa tunaenda pale kukaa chini. Mtuelezee kila kitu vile ziko, tunawapea nafasi ya mwisho.
Nafasi ya mwisho ya kukaa kwa hii nyumba akienda kwao.
Yeah. Akienda kwao.
Asanti.
Sasa hii ndio nafasi yako. Wewe pia utajitetea vile unajua. Ndio nafasi. Huku tunaweza enda.
Director, tuende.
Wewe pia.